Njoya ũguo. Ndũkahutie hau thutha we. Njoya niĩ.
Hutia rĩu.
Nĩũranyona?
Eh, hivi maguru bado.
Nĩũranyona ndĩreka? Ah, ti magũrũ ndĩrenda gũnjoya mũtwe. Ũrĩa ngĩaria, nĩũranyona hii?
Eh,
Ah, hello guys. My name is Francis. Na hapa niko Mpeketoni. Namuonia Mpeketoni. Huku ni Mpeketoni. Vile mnakuona hapa ni Mpeketoni na mimi nimekuja hapa. Nimekuja hapa juu ya harusi. Nimekuja hapa ili mambo na Mungu. Ndio nimekuja kutembea hii town, nijiangalilie vizuri. Niliwaambia Frawaki ataenda pahali popote. Na katika video zangu mmeziona vizuri, nilikuwa nimewaahidia kwamba hata Kakamega tutaenda. Sasa niko Mpeketoni na sijaingia Lamu bado. This is my first time toka nizaliwe sijaienda, but tomorrow I will show you nikiwa Lamu. Leo niko hapa Mpeketoni na hapa niko hapa kuishi. Nitakuja kuishi, nitakuja kufanya kuweka biashara, pende usipende. Wala wananipenda na wala wananifuata, subscribe hapo chini, mtaona ya kwamba mimi nitaenda mbali. Hapa tumekuja harusi, tumekuja na baba yangu, tumekuja na wazee wengine, tuko hapa juu ya kanisa ya Wagendi, ndio tuko hapa. So nimefurahi sana because it was my first time to be here in Mpeketoni na nimefurahi sana. Nimepatana na MCA wa kule Miembe Mbili, tumeongea, nimepatana na Maeshosh, wote tushaongea pale. So nikiwa hapa ni asubuhi mapema, nangoja hiyo ianze, lakini hata mimi mwenyewe najua ya kwamba hapa Mungu atanibariki na hapa Mpeketoni sitoki bure, sitatoka bure. One day nitawaonyesha ya kwamba maneno yangu yako na nguvu, maneno yangu yako na roho. Hapa nimetuma roho initafutie shamba, initafutie duka na niishi maisha mazuri. Bye bye. Na wewe unaitwa nani?
Naitwa Mwangi.
Unaitwa Mwangi, wewe ni hapo Mpeketoni.
Mimi nimetoka Bura na Mpeketoni.
Ehe,
Sasa mimi ni mkaaji wa Mpeketoni kabisa.
wewe ni mkaji wa Mpeketoni. Umeijiona kwa TV?
Sijai kujiona,
Na leo ukijiona utasikiaje?
nitasikia raha sana kwa sababu itakuwa mara ya kwanza yangu.
Utasikia raha. So umeniambia vijana huku nikiwaletea vitu watafurahi na watafurahi kabisa.
Kila kitu, biashara huko ikishaanza tu, hata kama ni ndogo, kuinuka ni haraka tena sana.
Kuliko ni haraka. Jina lako ni nani?
Duncan Mwangi Ng'ang'a, na kwetu ni Lakeside.
Ehe. Lakeside.
Nimezaliwa Bura, lakini mzazi wangu alikuja akanunua shamba hapa, sasa tuko hapa Mpeketoni.
Ehe. Angalia TV. Ehe. Na kazi gani unafanya hapa Mpeketoni?
Mimi mwenyewe kazi yangu ni hamali, beba hamali, hamali wewe mtu
Amali. So mtu wote akitoka Nairobi na anataka kubebewa vitu na anataka kuonyesha Mpeketoni kila pahali, wewe unaweza muonyesha.
Kila kona, maana kona yote naijua.
Wapatie namba yako basi.
Namba yangu ya simu, mimi sikuwagi na simu kwa sababu nimenunua simu mara mingi watoto wanaharibu haribu.
Eh. Eh. No, lakini namba una.
Sina namba mpaka leo ile jina
Ui. Yule kinyana namba. Now how will they get you?
kupatikana kwangu ni haraka kwa sababu niko na nickname ambayo inajulikana, naitwa Mwangi Dafu.
Mwangi Daf. Kwa hivyo mtoto akifika hapa aseme Mwangi Daf, utawasaidia kwenda mpaka kule Lamu, mpaka station.
Kila mahali mpaka station. Ukitaka kujua Mwangi Dafu nani, ulizia huko, wananijua.
Ehe. Ah, okay, asante. Waambie salimia watu wa Nairobi, waambie asante.
Kwaherini.